Rinsaida, Danny Trejo, Mashor, watu waliweza kujiseti kwa kala kamera na kisha wakaanza kutamburuka. Danny Trejo this time round ni kubaya kidogo hivi. Ai, yule shosho alianza kudai hapa basi ameona kitu. Urutukano basi akamstua hapa basi sister yake Chan. Lakini kumbe huku upande wa chini pia kuna mazombies. Elewa sasa
Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema.
Kuna maana utaishi kufikiria unapenda ama unapendwa, na utapata hapa basi haupendi wala haupendwi. Kisha na maana uliwacha wako mwenye hapa basi mlifaa kupendana akaenda. Mwanzo duniani unakuwaga umetengenezwa mtu mmoja tu ambaye cha kikweli basi atakupenda mapenzi yake yote, na ukimwachilia aende, wale wengine wote ambao utaishi kupatana na wao, utapatana na watu ambao tu wanapenda kitu ambacho uko nacho. Kupata hii Never kama sikiza chini yako, bonyeza star 811 star 848 hash na utaipata hapa basi kama sikiza tuni yako. Bonyeza star 811 star 848 hash na utapata Never kama sikiza tuni yako. Barabara.
Afueni kwa wanaume. Davidson Clinic wamekuwa wakiboresha boma kwa zaidi ya miaka 20. Mojawapo ya huduma zao ni kuangamiza shida za uzazi kwa wanaume. Wana dawa ijulikanayo kama Super Libido inayoleta nafuu kwa muda wa siku 14 pekee. Agiza sasa, bei ni shilingi 4995 na ufanye malipo kupitia till namba 5132405 ama upige simu kupitia 0794128241.
Zaidi wa Italiano husema, if you love something, let it go. If it comes back, it is yours. If it never does, then it was never meant to be yours. Ukipenda mtu sana na uone anataka kukuacha, muache aende. Akienda na akurudie, ujue alikuwa amekusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa wako. Hii ni mapenzi. Na ili kupata mapenzi kama sikiza tuni yako, ndugu brother mpenzi mtazamaji, bonyeza star 811 star 451 hash na utume. Na ukifanya hivyo utapata hii mapenzi kama sikiza tuni yako barabara. Pia wewe pesa zako zimekuwa dhobe, ikiwa na maana yani naro picha letu The Rise of Zombies. Mwisho mwisho The Rise of Zombies Mwisho mwisho akubishini wako Manserekta Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos.
Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema.
Kuna maana utaishi kufikiria unapenda ama unapendwa na utapata hapa basi haupendi wala haupendwi. Kisha na maana uliwacha wako mwenye hapa basi mlifaa kupendana akaenda. Mwanzo duniani unakuwaga umetengenezwa mtu mmoja tu ambaye cha kikweli basi atakupenda mapenzi yake yote, na ukimwachilia aende, wale wengine wote ambao utaishi kupatana na wao, utapatana na watu ambao tu wanapenda kitu ambacho uko nacho. Kupata hii Never kama sikiza chini yako, bonyeza star 811 star 848 hash na utaipata hapa basi kama sikiza tuni yako. Bonyeza star 811 star 848 hash na utapata Never kama sikiza tuni yako. Barabara.
Ndoto yako ya kufanya kazi kwenye mataifa ya nje yaweza timia sasa. Giovanni Agencies Limited wanatoa nafasi kwa yeyote aliye na malengo ya kufanya kazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kazi za nyumbani, walinzi, mechanics, walimu, mafundi wa mitambo, kati ya nyingine nyingi. Nafasi hizi ziko kwenye mataifa ya Qatar, Iraq, UAE, Lebanon, Saudia na Bahrain, na mishahara ni mizuri. Hakikisha una passport na kuwa una afya njema na uwe kati ya miaka 18 na 40, na kama huna passport watakushughulikia. Kumbuka, malipo yote yameshughulikiwa, ni wewe tu kujipanga. Mipangilio yote huchukua takriban majuma mawili. Watembelee Twiga Towers Nairobi, ghorofa ya 4, ama upige simu kupitia 0723 693 038 ama 0739 090 988. Giovanni Agencies Limited. Recruitment creates empowerment.
BetKing Premier League imerejea. Leopards kukwaruzana na Nzoia Sugar. Gor Mahia kupambana na Nairobi City Stars. K-Sharks wanawaalika Homeboys kwa mapambano. BetKing Premier League this May. K-Sharks versus Kakamega Homeboys Friday 14th at 3 p.m. AFC Leopards versus Nzoia Sugar Saturday 15th at 3:15 p.m. Gor Mahia versus City Stars Sunday 16th at 3 p.m.
Star Times. Enjoy digital life.
Kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Usikate tamaa katika jambo lolote. Wewe amini tu Mungu yupo na ako na uwezo na ako na mamlaka ya kutenda kazi, ikiwa tutamwamini na ukimbilie katika nyumba yake, maana katika nyumba yake ndiko msaada wako uliko. Hebu angalia, wakati Suleimani alifanyia nyumba ya Mungu dedication, kuna kitu kimoja ambacho Mungu alisema ya kwamba ombi lolote ambalo litafanywa mahali pale, yeye akiwa mbinguni ataweza kulisikia na atakomboa watu wake. Nami nakutangazia siku ya leo, ukichukua hatua ya imani uje hapa kanisani tumuite Mungu, kile na kuhakikishia ni ya kwamba hatakuaibisha. Njoo kwa imani moja, kwa wazo moja, na hakika Mungu wetu atatetea, atapigania maisha yako. Njoo tukaweza kulitia jina lake Mungu wetu, na hakika maisha yako yataenenda kukanyanga hatua, maisha yako yataenenda kubadilika. Ningalitaka siku hii ya leo niweze kuligeukia neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Nalo neno lake Mungu tutalipata kitabu cha Isaya sura yake 54 na mstari mmoja, mstari wa kwanza. Hebu tusome pamoja. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana Mungu wetu. Hilo ndilo neno ambalo Mungu amelitia katika kinywa changu nikaweza kulinena juu ya maisha yako. Neno hili ambalo tumelisoma limejaa matumaini, limejaa uwezo wake Mungu. Maana neno lake Mungu ukiliangalia utaona kana kwamba mambo ambayo yananenwa nalo ni kana kwamba ni mazito sana. Hebu angalia vile maandiko yanasema ya kwamba ati wewe usiyezaa, wewe unayesemekana ni tasa, uimbe kwa sauti kubwa, maana unapewa matumaini ya kwamba utawazaa watoto wengi hata kuliko wake yeye aliye katika ndoa, aliyeoleka. Hebu angalia nafasi nyingine, anasema ya kwamba hebu imba kwa sauti, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu. Je, wajua utungu ni nini? Utungu ni nyungu ya kubeba mwana. Unaambiwa ya kwamba wewe usiye na utungu, imba kwa sauti. Wewe usiye na matumaini kikamilifu ya kwamba unaweza pata mwana, unaambiwa imba kwa sauti, maana watoto wako ni wengi kuliko wake yeye aliye na utungu. Yaani neno la Mungu ni la kutisha, neno la Mungu ni la kuogofya. Lakini wacha nikwambie neno moja, ni katika imani yote yanawezekana. Haujaangalia maandiko yanasema nini? Wakati mwana Bikira Maria alitembelewa na malaika Gabrieli, akaambiwa mwana Bikira Maria, utajifungua, utazaa mwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani mwana Bikira akashindwa, je, itawezekana namna gani? Lakini malaika Gabrieli akamwambia yote katika Mungu yawezekana. Nami nakuja nikutangazia, haijalishi ni janga gani lile unalipitia katika maisha yako. Unaweza kuwa katika nyumba yako ni mateso chungu nzima, hauna watoto, kama uko nao ni mateso, hawajafunguliwa kwa maisha, wako pale ni kuvuta bangi, madawa za kulevya, wajidunga. Unakuwa na aibu kama mzazi. Unauliza, je, andiko ambalo linasema kwamba nitabariki uzao wa tumbo lako, kwani lilienenda wapi? Andiko lipo bado, na ndiposa Mungu akanituma leo nibadilishe hali katika maisha yako. Kama watoto wako wamepotea katika njia, niwarejeshe kwa imani na kwa neno la kinabii juu ya maisha yako. Kama ni biashara yako imedhoofika, yani imekufa, haina matumaini, imba nyimbo za sifa, maana wakati umefika Bwana arejeshe kazi yako. Wewe uliyefutwa kazi, wewe ambaye haujapata kazi, nimekuja nikutangazie, Mungu hufungua njia. Mungu ako na uwezo wa kubadili hali. Wewe umekaa kwa kazi, hauoni mabadiliko. Mungu amenituma kwa sababu yako, nilitamke neno lake juu ya maisha yako, na hali yako siku ya leo itaendelea kubadilika. Imba nyimbo za sifa.
Mshukuru Jehova kwa sababu siku ya leo amesikia kilio chako. Wewe usiyezaa, wewe usiyepata watoto, nimekuja nitangaze. Mama uko pale kwa nyumba unanisikiliza, umekaa miaka 3 kwa ndoa, miaka 5 kwa ndoa, haujaweza kushika mimba. Nimekuja nitangaze leo, wakati wako umefika. Bwana Mungu wa Israeli akalifungua tumbo lako, ukazaa watoto wa kike wa kiume katika jina la Yesu Kristo. Na kutabiria leo, kabla majira kama haya mwaka ujao, Mungu wa Israeli akakupa mwana, akalifungua tumbo lako, akakuondolea kilio katika maisha yako. Jambo lolote limekuwa ni sugu, umekuwa unalipitia mpendwa, nimekuja nitangaze leo, kunaye Mungu aliyenituma na amekuniambia jambo moja tu, nikuhakikishie ya kwamba neema yake bado ipo, uwezo wake bado upo, na atabadili maisha yako. Na ndiposa sasa hivi nataka tu nikuingiza church, nikuingiza kanisani, uwatazame wapendwa waliokuja na hiyo imani wakiwa katika hali ngumu, lakini wakaamini ya kwamba kuna Mungu awezaye kubadilisha maisha. Na wakati uliomba tukalitia jina lake huyo Maulana ninayekutangazia juu yake, hebu tazama vile alivyowatendea. Na Mungu wetu akubariki, akutende wema. Amin.
Kwa majina naitwa Linet Kisuya.
Kutoka wapi Kisuya?
Nakaa hapa Mwiki lakini nyumbani ni Bungoma.
Wewe ni wa Bungoma kule Mulembe. Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Macho ndio inanisumbua, siangalii light, inakaa tu kama mawe iko ndani.
Ukiangalia light na nini ingine?
Hata ikifika mahali sioni.
Pole sana. Funga macho. Mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, I decree total healing and total liberation of the eyes in Jesus name. Sema ni amina. Sasa angalia mwangaza wangu kwanza. Tosha. Unasikia namna gani ukiangalia?
Iko sawa.
Sasa unasikia namna gani?
Iko tu sawa.
Ukiangalia ulikuwa unasikia namna gani ukiangalia mbeleni?
Ninaona nikiangalia hapo nikitoka huko naona tu kisa.
Sasa unaona giza ama unaona watu vizuri?
Naona tu watu.
Utaambia Mungu namna gani kwa kukuponya macho?
Nitashukuru ni asante.
Hautavaa miwani. God has healed your eyes totally. Semeni amina. Hiyo shida nyingine umesema ni gani?
Na mguu inaniuma.
Mguu gani?
Hii kuinama hata siinamangi hapa juu.
Inaumia wapi? Kwa kiuno.
Na miguu tena chini inaniuma kabisa.
Baba akaponye kwa kiuno chake na ukaponya miguu yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Be thou set free and healed in Jesus name. Semeni amen. Sasa sikiliza kiuno chako, fanya namna hii. Sasa miguu sikiliza vizuri. Oh, fanya vile ungeweza kuinama, ungeweza inama sasa. Vile haungeinama uiname. Chini uguze hapa. Shikilia hapo mpaka nikwambie uachilie. Sasa simama. Unasikia namna gani?
Iko sawa.
Ulikuwa unasikia namna gani tena ukiinamisha?
Sasa iko sawa.
Na mbeleni ilikuwa namna gani?
Nikifanya hivi nasikia uchungu.
Na sasa unasikia nini?
Iko sawa.
Mungu akubariki na magonjwa yasionekane tena ndani ya mwili wako. Tulia katika Mungu, tulia katika nyumba yake. Semeni amina. You are blessed, you can sit. Watu hapa karibu.
Kwa majina ni Ndomiana Wapina, nimeoko Ndomiana.
Domiano. Oh, Domiano. Oh, Domiano ni
Ndomiana Wapina.
Kuna kuwaga na Domiano?
Ndomiana.
Oh, Domiana.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Mimi shida yangu ni tumbo.
Inasumbua kwa njia gani?
Inaniuma saa yote.
Saa yote. Hata saa hii.
Hata saa.
Sema Bwana Yesu, unifungue, uniponye kwa tumbo langu.
Bwana Yesu, unifungue, uniponye kwa tumbo langu.
Sema amina.
Amen.
Weka mikono juu yake. Juu ya tumbo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. I rebuke whatever the problem that has been in her stomach in Jesus name. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza tumbo, shika na mikono hivi. Asante sana Yesu. Asante.
Hii side.
Isa, Weka mkono.
Hii side.
Mungu akufungue, Mungu akuponye, Mungu akuonekanie. Semeni amina. Sasa ishike tena.
Hakuna.
Imekusumbua tangu lini?
Almost miaka 6.
Miaka 6. Umekuwa na shida ya tumbo. Ukaenda hospitali wakakwambia nini?
Hakuna kitu.
Wakiangalia waoni ugonjwa, lakini tumbo linakutesa. But from today and forever you are set free in Jesus name. Shika tumbo sana mikono mbili pande zote. Mpaka huku mbele, shika vizuri. Unasikia namna gani?
Iko sawa.
Na umetoka pande gani?
Mathare North.
Mathare North. Tupigie Bwana Yesu makofi. Leta mkono.
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, be thou blessed in Jesus name, amen. Karibu sana dada. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juliet Dinda.
Ehe.
Shida yangu ni mguu.
Mguu inakusumbua kwa njia gani?
Ilianza last year nikitembea, nasikia uchungu nikifanya kazi.
Ehe.
Kama
Inauma tu mguu ya pande ile.
hii.
Leta hii moja, hii yenye imenikaribia.
Hii moja.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Be thou set free of this leg in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Enda ukirukaruka hivi mpaka kwa kamera halafu urudi hapa. Ukimatch log, ukifanya namna hii. Amen. Kuja hapa. Sasa niambie unasikia namna gani ukimatch log?
Sasa nikimatch sisikii uchungu, nasikia hata nikipanda stairs nilikuwa natembea kama nasimama kwanza.
Ukimatch. Na mbele ulikuwa unasikia namna gani? Hapa hii stairs hapa kuingia kanisa. Ulikuwa unatembea ukisimama, lakini sasa unasikia namna gani?
Sasa hii hata sisikii.
Tembea hapa, zunguka hapa mara mbili. Na ni mbio. Alafu uteremke, alafu upande, urudi tena. Sasa ndio hujamaliza kushuka, alafu urudi tena, uteremke, alafu upande. Ukuja sasa ufike hapa. Kuja sasa. Karibu sana. Sasa umesikia namna ukipanda stairs?
Nasikia tu vizuri.
Imenyamaza na imenyamaza kikamilifu.
Kabisa.
Nimekutesa for how long?
Ilianza last year.
Unakaa wapi?
Kayole.
Kayole tu hapa.
Kwa majina ni Alice Mutungi. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko na mzee anaitwa Peter Mutungi. Huyu mzee namshukuru sana, alinisaidia sana. Nimekaa kwa nyumba miaka 15 kama sitembei, vile unaniona hapa nikitembea. Huyu mzee alisimama na mimi. Huyu ndiye alinipea nguvu yote. Juu kwa choo, wapi, kila kitu ni yeye alikuwa ananishughulikia. Ilikuja tu gonjwa kama mchezo tu. Ikakuja tu pole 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 pole, ikaendelea ikazidi mpaka ikaniweka chini.
Na ugonjwa hujasema ni gani ambayo ilikuwa inakuathiri?
Nilikuwa na ni arthritis. Nilikuwa na sikuwa naelewa kama ni arthritis. Nilikuwa nafikiri ni uchawi. Nilikuwa nikijaribu kwenda hospitali